Ah ah.
Ai ai ai, ni yangu unararua.
Aya. We,
Iko wapi hiyo yake?
Unacheza na nani?
Unararua.
Unanijua wewe?
Unararua, unararua. Unararua, unararua.
Unanijua? Unanijua wewe?
Ah, unararua title deed yangu wewe. Una ah, mimi ah, huyu ndapiga huyu.
Unanijua?
Unararua title deed yangu wewe.
Pia unanizoea.
Unararua title deed yangu wewe. Unararua title deed yangu wewe.
Umelarua.
Ah.
Waache vita, waache vita.
Brother, ni brother yake, ameniambia ni brother yake, imagine. Miezi 2.
Unaona? Ngoja, ngoja, unaona?
Aje?
Tulikuwa tuna watch movie, ukweli, ukweli.
Hawa manyanga wawili mimi ndio nimewaweka huku hii Nairobi. Pesa yangu ninatoa. Wewe ngoja, nimekuwekea hadi kazi wewe. Hii ndio unaifanyia, si ndio? Si ndio?
Huyu ni brother yako? Wewe, huyu sister yako?
Ni
Unanishika nini? Usinishike wewe.
Ni sister yako? Hello guys, what's up my good people? It's your boy Binai. Welcome to the Binai. Guys, hapa nani George ameamua kupigia sister yake simu na amempigia akasema akuje na title deed yenye alipewa na madhe. Alafu hapa pia nikaona hii kesi mali inaenda kuliko nilete madhe kwanza, acha nilete daktari ili tujue venye tunaweza ongea hii maneno. Ni maneno inachemka na tuwezi penda iende sana hivyo. Ukoaje sister?
Niko poa.
Uko poa?
Mm.
Okay, sawa sawa. Na ukoaje daktari?
Mi niko salama. Labda nyinyi sijui huku mnaendelea aje tangu tuachane. Ndugu yangu unaendelea namna gani George?
Niko salama kabisa daktari. Ila ni mambo ingine imekuja saa hii. Hiyo yenye naelewa tu bado utanisaidia.
Nimepigiwa simu na huyu kijana akaniambia, daktari, hebu jaribu tu uwezavyo ufike hapa, kuna kitu ambayo imetokea dharura, na nikaona si vibaya nifike, na naamini tutasuluhisha kwa amani. Ndio.
Yeah. So nani Ann, usiogope, huyu ni nani? Huyu ni daktari.
Kutibu nini? Akutibu nini?
Atakuelezea anatibu nini. Kuwa tu mpole. Alafu hapa George amepigia sister yake, amekuja na title deed. So umesema alete title deed uone. Yeah, nani daktari? Kuna maneno imenipata hapa ghafla tu. Nimepigiwa simu ya haraka haraka na ndugu yangu hapa George na akaniambia kuna maneno ambayo haiendi vizuri na angependa sana tuweze kupatana tena. Na mimi nikaona ni vizuri acha nimwambie akuje location mahali huwa tunapatana tuongee, lakini sasa wamekuwa juu sana, hatujapata kuelewana vizuri. Malalamishi nakuja hapa ni huyu amekuwa anafanya kazi Qatar na amekaa kutoka atoke Qatar amekaa huku one month. Ile kuna shamba yenye ilirudishwa na maadhe ile ya Kiambu. After imerudishwa title deed ilipeanwa kwa nani, kwa George. Huyu madhe ameleta malalamisho akisema kwamba hiyo shamba yeye pia alinunua akiwa Qatar bado. Na kuna mtu ambaye alimtumia kununua ambaye umesema ni rafiki yako ama nani? Amesema ni rafiki yake. Sasa huyo rafiki yake madhe amekuja akiwa na hasira. Ameenda pale kwa shamba akapata kuna watu walikuwa wanafanya huko kazi na akaitisha namba, akampea namba ya boss ambaye alikuwa nani George. So mi nimeona sio vizuri tuongee tukiwa peke yetu, tukutafuta hata wewe pia tuweze kujua zaidi ya hapo, kwa sababu hata yeye mwenyewe anasema hapa mtu mwenye alimtumia kununua shamba akimpigia simu hapatikani.
Asante, umefanya vizuri kunitafuta sababu najua hii mambo inazunguka. Hii mambo inazunguka na bila kutafuta mtaalamu wa kuweza kusuluhisha, najua shamba inaua kitu ya kwanza. Watu wanauana sababu ya shamba, watu wanakatana mapanga na umefanya vizuri sana, jambo ya busara kunitafuta ili tujue vile tunasuluhisha. Mama, habari ya wewe?
Hebu kidogo kwanza niulize, kabla niulize swali, juu ni kama mmeshikana nyinyi wote ndio mkuje mnyang'anye hii title yangu, si ndio?
Kwa nini mkukonyana?
Ni feki gani?
Hii ndio original madam.
Gani hiyo? Kama mmepanga hivyo, umeleta familia mzima na mwingine hapa sijui anakaa mwizi.
Sasa si
Si atoe sura kwanza.
Sisi na wewe nani mwizi?
Sasa unaongea nini wewe?
We.
Hata una heshima na watu wakubwa wewe.
Shamba nimepewa tu saizi ndio mnataka kunibia.
Una heshima hata wewe.
Shamba nimepewa tu saizi ndio mnataka kunibia.
Na vile wewe ni mdogo.
Ni mdogo lakini niko na shamba na mimi ndio
Funga mdomo.
We, Madam.
mwenye shamba. Mimi ndio mwenye shamba.
Tafadhali.
Si George, shamba ndio
Huyu naye ni nani?
Hii shamba ndo tumerudishiwa juzi.
Mwambie kwanza atoe hizi vitu zenye.
Sasa wameleta watamuone.
Sawa,
Hii ni wizi wanakwanga nayo.
Wizi gani? Mimi niko na origin.
Mpangane huko alafu mkuje mwanze kusema nyenye.
Sasa hii ni nini?
Nani wambo kaa tu chini.
We.
Nani, mkae tu chini tuongee. Madhe kaa chini please.
Na sijui ni kuita mwanamke ama msichana, una heshima wewe.
Sasa
Niko na
Sawa.
Peleka hiyo mdomo yako huko.
heshima na shamba ni yangu.
Ni yako?
Hizi zenye umejiekelelea hapo, hizo ni fake.
Ni yako? Sawa, leta nione.
Hizo si ndio hii?
madam, madam.
Leta nione.
Nikupatie kwa nini ndio uibe?
Nipe nione.
Juu unataka kuiba.
Hey.
Niibe nini? Nipe nione.
Sasa hapa
Ndio hii hapa, ndio hiyo.
Nipe nione.
tutasuluhisha nini swali?
Leta nione.
Si umeona ndio hiyo.
Hapa
Leta.
Sikupatii title yangu.
Alete hii title nione.
Hapana, sawa.
Sikupatii title yangu.
Wacha tuongee,
Leta hiyo title.
Madam,
watakupea.
Sitaki kuongea kama sijaona hii yao.
si uketi tu chini.
Watakupea.
Si ndio hii?
Daktari.
Nipe, nipe.
Nini uoni hapa?
Ndio hiyo
Ni nini
Si unipe.
amekuletea. Si
uoni?
Na si anipe.
umetaka walete, si wameleta.
Na si ndio hii?
Na nione hivi.
Sasa tulia kwanza, tulia.
Kwani
Hii
Nataka nishike hivi.
tuongee?
mambo
Unataka
Ann, please.
tuongee.
Leta nishike hivi na mkono yangu.
kuona aje? Unataka kuona aje?
Tuongee,
Kwa nini
Sioni vizuri.
Ann, please.
madam.
unashika na mkono wako kwa nini?
Macho zangu hazioni mama.
Surely.
Azioni haya. Acha nikuwekee hapo basi, unaona?
Hata ukiweka hapo siwezi.
Unasoma.
Sasa
Ann,
Haya basi
sutulie.
Nataka mimi mwenyewe
nataka nirudishie ndio hiyo.
lakini
Tuongee kwanza.
unipe.
si usha
Siwezi kupatia title
Si unipe.
confirm.
yangu.
Si usha confirm.
Usha confirm.
Siwezi.
Sija confirm.
Eh?
Si wewe ndio umewaita.
Leta hiyo yako, leta hiyo yako, leta
Wabia wakupea unipe ni confirm.
Motive yako ni gani?
hiyo yako na mimi nikupatie yangu tuone.
Nipe kwanza.
Motive yako ni gani?
Tuna compare hapa.
Nataka kwanza mnipe hii ni
No, what is your
Leta
confirm.
motive?
yako.
Nataka ni confirm na macho zangu hivi.
Una confirm aje? Wewe si wakili.
Leta nishike ni confirm.
Huyu si wakili.
Hata siwezi kuwa.
Huyu si jaji.
Masomo yangu hainiruhusu.
Unaona? Sasa una confirm
Hainiruhusu nikuwe wakili.
Shamba ni yako.
nini?
Leta hii Leta hii
Ai ai ai! Ni yangu unararua.
Aya, we
title.
Iko wapi hiyo yake?
Unacheza na nani?
unararua, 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 unararua.
Unanijua wewe? Unanijua?
Please, please, please.
Unanijua wewe?
Wacha na yake.
Unararua title deed yangu wewe.
Usipigane na yeye, usipigane na yeye.
Mimi
Sawa, sawa.
Unanijua?
huyu ndapiga huyu.
Sawa.
Unanijua?
Unararua
Mbona mnarudi?
Wacha na brother yangu
title deed yangu wewe.
Pia umenizoea.
wewe.
Unararua title deed yangu wewe.
Wacha na brother yangu.
Nimelalua zote.
Unararua title deed yangu wewe.
Nimelalua.
Wacha na brother yangu.
Mwache vita, mwache vita.
Nimelalua. Utafanya?
We.
Utafanya?
Mwache vita George, George,
Weka hiyo, weka hiyo.
No,
George,
Enda weka hiyo.
Ndio
George.
daktari.
unajifanya nini?
Enda weka hiyo.
Achana na brother yangu wewe.
Unajifanya nini wewe?
Nani? Wachana na hiyo, usipigane na yeye.
Brother yetu.
Unataka nini?
No,
Made,
Mnataka
unararua
Made, please.
Brother yangu.
kuniibia sio?
Made, please.
Achana na brother
title deed yangu
Made, please.
yangu.
wewe.
Achana na hiyo hasira.
Wewe.
Mnajua nilikuwa wapi?
Tafadhali, tafadhali Made, kwa heshima zako.
Mnajua nilikuwa wapi?
So kwenye ulikuwa
Tafadhali.
No,
Please, please.
sinakuhusu aje?
Kwanza
amerarua title deed yangu
Please,
kaka mwanamke
daktari.
please, Made.
kanaongea nini?
Aje?
Unaongea nini?
Title yangu unararua kama nani?
Hiyo ni pesa amerarua daktari.
Nimelalua utafanya?
Wewe ni mama yangu ndo rarua title yangu.
Nakula.
Please.
Unaniita mama, mimi ni mama yako wewe?
Mbona uko na ruhusa?
Tafadhali. Ann, please.
Umetoa ruhusa ya kurarua title yangu?
Mimi ni mama yako.
Tulia, tulia
Mama kama wewe kwa
Mimi ni mama yako.
tulia, tulia.
Mimi ni mama yako.
we.
Weka chini chupa.
Unachukua mpaka chupa.
Chunga sana.
Weka chini hiyo chupa.
Guza brother yangu tena utaona.
Tafadhali.
Guza brother yangu tena utaona.
Wewe ndio niko na haja na wewe. Mlikuwa sana.
Unataka kunigonga, si ndio?
Ann.
Kuja.
Sana.
George, achana naye, kaa chini.
No.
Eh?
Ann, weka chini chupa.
Staki, sikupei.
Weka chini chupa. Mbona umerarua nini title deed?
Pia wewe niondokee.
Ni sawa, sawa.
Unararua title deed yangu wewe.
Nimelalua ndio utafanya?
Sawa, sawa.
Utadu.
Sawa, kwani ulikuwa unataka kurarua ama?
Na mwanamke wewe?
Usiniite mwanamke wewe.
Wewe.
Na hii title umerarua na kupeleka kwa koti wewe.
Daktari, pewe title deed
Na kupeleka
Huyu anafaa
daktari.
kotini.
afungwe huyu.
Unangojea nini?
Huyu anafaa afungwe huyu.
Bado unaongea wewe?
Hebu toka hapa wewe mama.
Utafanya nini? Utafanya nini?
Toka hapa.
Wewe unaita nani mama?
Utafanya nini?
We.
Mimi nakaa mama yako. Hebu jiangalie.
Mwachane, tafadhali, tafadhali.
Na
Ann,
Mimi nakaa mama yako.
huyu ni nani huyu?
umetuambia tukuletee title deed.
Mimi nimeirarua.
Title yangu unararua, title yangu.
Fake.
Fake gani na hizi zako ndio fake?
Hata heshima hauna.
Heshima ya nini?
Hizi zako ndio fake.
Eh?
Kazi ni kuibia watu huku.
Na kuambia hivi mwanaume, ukikojorea
Unaibia watu huku ati juu umetoka Qatar.
Qatar nini?
Kwanza ngoja.
heshima yangu na mimi yako naiharia, sawa?
Ngoja.
Hebu toka, usijaribu kukaribia brother yangu.
Nitampiga.
Unapiga nani?
Tuko na chupa.
Nyinyi wawili.
Usijaribu.
Weka chini chupa,
Nyinyi wawili.
Tuko na chupa.
please, please.
Niko na
Tumia.
Tafadhali.
nipeane.
Mtu ameenda Qatar
Sawa,
Jaribu.
kukua maid hapa.
nimepeana.
Alafu unakuja unatusumbua.
Nimekuwa medi lakini nimeona mazao yangu.
Unadhani udaktari ako hapa juu ya nini? Juu ya watu kama nyinyi. Daktari ako
Hey, nini?
Madam,
hapa juu ya watu kama nyinyi.
Hamna adabu.
ask us, tumetengeneza pesa
Daktari wa nini?
We ngoja,
tumezoea.
Tibu nini?
dawa yako iko na yeye.
Wewe umeenda kukua maid.
Dawa yako iko na yeye.
Ya nini sasa? Gani hiyo? Si anipe basi nikunywe.
Huyu msichana huyu.
Hizo
Kwani mimi ni
Sijui hata nikuite
makelele uko nazo
mgonjwa?
mama ama msichana.
Kwani mimi ni mgonjwa?
saizi hapa, ngoja utaona wewe.
Kwanza ukiniita mama tena wewe utaniambia kama mimi ni mama yako.
Mama utafanya mama
Ann.
Niangalie.
mama wewe.
Ameenda Qatar kukua maid hapa.
Mnaleta vitu fake hapa. Hizi ni nini?
Hapo alafu unakuja na title yangu.
Alafu anakuja kutusumbua.
Hizi ni nini?
Hii ni koti direct.
Koti gani?
Do you know how much I was paying my maids?
Hii utalipia hii.
Hiyo koti na huyo jaji chukueni muwapelekee.
Pesa yenye hata watu wenu wote wakashikana hawezi
Sawa sawa
Muwapelekee,
pata.
sawa.
muwapelekee.
Alafu unatuletea hapa
Muwapelekee.
Ann, punguza hasira.
kisirani.
Mdomo tu ndo uko nayo, uko na kazi ya kuibaiba.
Kwani mko na pesa ngapi hapa mnajaribu kunitishia hapa nyinyi?
Kuiba tu ndo unajua kuiba.
Mnaletea vitu fake.
Umeenda hapa kukua maid Qatar hapa alafu unakuja hapa kushinda ukituletea kisirani.
Hata hamna adabu.
Hiyo title umelipa.
Kwanza hiyo title
Wewe unasema
Miaka
unalipa wewe.
nini hiyo?
utakaa kwa jela wewe. Utakuwa unatuangalia
Utaenda wapi? Utaenda?
We kwanza.
una
Na wewe
Unararua title deed yangu.
usipoint brother yangu.
nitawapiga nyinyi wawili.
Fanya kenye utafanya.
Sasa wewe
Usipoint brother yangu.
Do what you'll do. Nini?
sina kitu saa, nitakupiga hivyo na mkono.
Hii kitu gani?
Ann, tafadhali kaa tu chini.
Mpige tuone.
Nonsense.
Mpige tuone.
Sasa unaongea nini wewe kwanza?
Aya.
Usinishike.
We aya.
Unashika.
Utafanya na
Achana na yeye.
Unanipigia.
unagojea.
George, achana na yeye.
Si unipige, si
Unaguza sister yangu.
George.
unipige.
Sasa hapo ndo umevuka line.
George, sikia daktari, sikia daktari.
Ya nani? Umeweka wapi hiyo laini niione?
Naambia nani?
Imagine kutoka hii Kenya nitatoka nikirudi Qatar, lakini si ati nipotee juu yenyu.
Ukirudi kufanya kazi za kuosha maiti huko.
Mimi ningependa kujua Waarabu wanawezana na huyu mtu kweli?
Haina shida, bora pesa. Na hiyo pesa ndio imetuma nikuwe na hiyo shamba, sawa?
Ni ujinga tu. Shamba gani, madam?
Sijui mnaniambia nini.
Waarabu
Acha kushinda
Hiyo
wanawezana na wewe?
ukituongelesha.
yenye mnaleta title fake.
Hakuna shamba uko nayo.
Hii
Hiyo yenye mnaleta title
Hakuna shamba
mdomo mingi tu
fake.
uko nayo.
kakakakakaka hata unyamazi.
Ngoja.
Si utulie daktari akupange.
Ananipanga nini?
Tulie upangwe.
Juu mko pamoja na yeye.
Wewe
Nonsense.
Mko pamoja.
mwizi wewe.
Ukiniita
Wambo,
wewe.
Wewe ni mwizi, kaa
Wewe.
Mbona ananirarulia title
chini. Hii
Wewe.
yangu?
kisirani ni ya mwizi, kaa chini.
Kwa nini anirarulie?
Tena niite mama tena.
Mimi nimeguza vitu zake.
Mama, kwani utafanya nini?
Unacheka nini? Nimekuzaa.
Mama, utafanya nini?
Nakuuliza nimekuzaa,
So
Ann, punguza hasira.
nitakupiga.
Please, Ann, punguza hasira.
Umefanya nini? Mama mwizi,
Nimekuzaa.
Tafadhali.
utafanya nini?
Mimi niko na mtoto alika yako.
Nani? George, acha kuongea. Nyamaza tu usiongee.
Wewe,
Kwani atafanya nini?
Please.
funga mdomo kwanza, wewe ni mwanaume.
Nonsense.
Nyamaza bro.
Unararua hapa
Hauna adabu.
Nyamaza.
title deed aje umekuwa nani wewe?
Ndio hiyo utafanya na ndio hii tena. Peleka kotini, peleke huyo judge. Mwambie nimerarua.
Nyamaza. Nani Wambo, mnyamaze tafadhali. Mkiongea tutaongea sana, tutamaliza maneno.
Nakuja na vitu fake hapa.
Nani Ann?
Mnanibeba aje?
Ann, ungefanya hivyo. Mbona umetaka tukuletee title deed uone.
Nimefanya hivyo juu ni fake. So wanataka si waende kotini.
Sasa tunakuletea unashika unararua. Hii ni hasara gani unafanya jamani?
Ha?
Hii ni maneno ya kuongea, kama ilikuwa yako tungekupea.
Hai. Tuongelelee nini?
Hii
Sasa mimi nilianza
Na wanapanga
title deed kama ingekuwa yako.
na amani.
wakuja na title fake na wakuja wote familia mzima juu niko peke yangu.
Mimi nilikuwa na amani. Hapana. Mimi nilikuwa na amani. Nataka solution.
Unanidharau juu niko peke yangu na nyinyi mko familia mzima.
Sasa wewe ndio umejidharau ukaanza
Hakuna mwenye anakudharau.
Funga
Wewe ni wizi
kisirani.
sana wewe.
uko nayo na hutaki kuambiwa ukweli.
Kwanza wewe nyamaza, uko na mdomo kubwa sana na vile wewe ni
Niko na mdomo
Unakuja unataka kupiga
mdogo.
juu ya venye umenirarulia title yangu.
kila mtu.
Kwa hivyo hata unasikia sasa, hata si ya huyu, ni ya huyu.
Ni
Si ni
Huyu ni sister yake.
yangu.
sister yangu.
Huyu ni sister yake.
Ni yangu.
Na
Na hiyo shamba iligeuzwa ikakuwa yangu. Kwa hivyo ukiniona hapa na ukiniambia niko na nini, niko na mdomo juu niko na shamba iko kwa jina yangu.
una kitu, una kitu
Yaani
Wewe kazi ni kuibia watu huko alafu unakuja unafikiria utaniibia.
basi. Una kitu.
Sio leo. Sio leo.
surely.
Mnakuja familia mzima hapa.
Nani Ann, hata kama uko na hasira ya kutoshana aje.
Niko nayo.
Unajua hii title deed inatumika pesa mingi sana kuitoa.
Kwani haina shida. I don't care.
Achana na yeye, dawa yake.
Sasa venye imerarulika, wewe unasema shamba ni yako.
I don't care. Hebu endelea kenye
Imagine.
Kama una hey.
unasema, lakini usiniambie mambo ya title hata wewe.
Sasa hapa hata tutasaidiana
Sasa
Juu ni kama mko pamoja.
aje?
utapata aje hiyo shamba basi?
Daktari fanya huyu mtu bubu.
Niko nayo, niko na yangu. If hii yao ni fake.
Huyu anafaa kuwa bubu huyu.
Bubu, kwani
Wacha basi tupee mzee. Wacha tupee mzee heshima
Tutasaidiana aje?
uwe
ongee tafadhali.
Hapa tumekuja tukiwa na amani. Wewe umekuja na vita.
amani gani ya kukuja na title
Mimi hata
Hii ni
fake?
sijaguza vitu zake.
maneno yenye
Na
Yeye anakuja yangu
Yeye
title fake,
anararua.
amerarua.
na title fake nimeirarua, mtadu.
Unatoa wapi ruhusa ya kurarua?
umejua je hiyo title ni fake?
Mtafanya juu naiona.
Unajua je ni fake?
Amerarua ndio tu asikuwa na evidence tuko na shamba.
So
Lakini unaona hizi makaratasi zenye umerarua, hizo ndizo zitakufunga na daktari ako na dawa yako.
gani hizo? Ya kutibu
Tulia madam, tulia hapo.
Hizi zote ni exhibit.
mimi si mgonjwa.
Tutaenda kuonyeshana hapa umerarua.
Okota zote. Mbona umefagia zote, weke kwa mfuko.
Na ungefanya hivyo. Hebu acha tupee daktari nafasi aongee tafadhali.
Na wewe unakanika uko saidi yao, si ndio?
Hapana, mimi siko side yao na Ann, tafadhali.
We.
Unajua mimi hata mimi pia sijafurahia kitu umefanya, kurarua hiyo kitu.
Nimerarua, sawa watafanya. Si watafutie kifagio waifagie vizuri, waweke kwa mfuko.
Alafu atake kutupiga kwa vitu umeharibu.
Na bado sijawapiga.
Daktari, hii maneno tutamaliza namna gani kwa sababu huyu ashararua title deed.
Unajua mimi ndio maana nimenyamaza, sababu sipendi kelele na sipendi visirani. Na unaona, ukiona nimenyamaza hivi, mimi ujue akili yangu inaenda mbio na kila kitu ambaye inatendeka mimi, wakati ukiona nimenyamaza hivi ujue napiga darubini. Na msichana, hii vile umefanya si vizuri, unajua sababu tumekuja hapa kuongea na ukweli, ukweli itajulikana na mwenye shamba kama ni yako, shamba itabaki kukua yako.
Hiyo ni raha yangu, kurarua.
Hakuna mtu ambaye atakunyang'anya kitu ambaye ni yako.
Na mfunge mdomo, si yenyewe mnaabiwa.
We, ni sisi ni wewe tunaongelesha.
Utafanya nini?
Mnaongea nini hapo?
Na mimi sababu nikiangalia naona kuna msichana ambaye mlikuwa na yeye kwa muda mrefu na yeye ndiye aliweza kukuunganisha hii mambo na shamba, ni ukweli? Na kuna makosa ambaye mimi ningekujaribu kukurekebisha kidogo. Unajua saa hii dunia imeharibika na watu ni wakora sana. Kuna mtu yoyote wa familia ambaye ulihusisha kwa hii mambo ya shamba?
Mimi singehusisha mtu wowote juu nilikuwa nimeamini huyo my friend, na mimi nilikuwa nataka ikuwe surprise kwa wazazi wangu juu kwa ile shida tumepitia sisi kama familia. Then nilikuwa najua mamangu nikimwambia abie hao watu wetu atanyang'anywa. Sasa nilikuwa nataka mimi nikikuja Kenya mimi mwenyewe niite mamangu ni msurprise. Kwa hiyo nilikuwa nataka nikikuja nijenge akuje tu aingie hiyo nyumba, na ndio maana nilipata kuna watu huko wamewekwa na wenye wanasema tio nini na hizi title zao za takataka. Sitaki kujua.
Unajua ulifanya kitu mzuri sababu naona hiyo ni bidii na ni jasho yako, na nikiangalia ukweli ulitoa pesa na
Niko na message, niko na evidence ya hizo pesa.
lakini unajua wewe ni mtu mzima na watu ni kuongea, sababu hii vitu na sarakasi hii yote hatutapata solution, sababu unaona ulikuwa umechukua chupa unataka kupiga mtu. Unajua kumwaga damu si kitu mzuri, na sheria pia iko, na Unajua mimi nimeitwa hapa ili nijaribu kusuluhisha hii kesi. Sijaitwa hapa ati ama tukuja hapa kuungana kukunyang'anya wewe shamba yako. Sisi tumekuja kukusaidia.
Daktari, naongea mingi, siuharakishe.
Unajua mimi najaribu kukuelezea vile hali iko ili ujaribu kuelewa, ukuwe muelewa. Na unajua Kitu ile mi nataka kufanya, sababu kuna huyu msichana ambaye unasema alihusika kwa sana kabisa kwa hii kukusimamia wewe kununua hii shamba, na ukijaribu kumpigia simu hapatikani nini, umechukua hatua gani mpaka kufikia hapo vile umeona tu simu hapatikani?
Utajua. Hiyo yote sitaki kujua. Ile kitu mimi nataka na niko nayo, ile shamba ni yangu. Yes, hiyo mambo ingine ya hao marafiki nini nini sitaki kujua. Juu niko na title na niko na kila kitu. Hadi video venye ilishukuliwa hiyo nini yote. So asioni tushinde tukiongelelea mambo ya rafiki nini. Juu hatuwezi mpata, simu yake ni mteja.
Nikifanya vile nafanya akuje hapa na aweze kuongea, sababu nataka nimulete hapa akuje aongee mbele yako na aeleze kila kitu vile ilikuwa.
Mlete.
Sawa, hiyo ni kazi kidogo kwangu, sababu mahali yako mi namuona na mipango ambayo walikuwa nayo, unajua ni mchezo walikuwa wanakuchezea na najua hutaamini, lakini mi nataka afike hapa mwenyewe ili ukweli ujulikane, sababu hii title ambayo uko nayo ni kudanganywa, ulidanganywa.
Unajua aje daktari?
Kwa hivyo daktari yenye ako nayo ndio fake.
Unajuaje kama wamepanga wote? Juu mimi sikuwa Kenya.
Nini?
Wewe funga, nitakupiga wewe. Wewe msichana, si uninyamazie wewe.
Ukweli inajulikana saa hizi.
Wewe unijui wewe.
Sasa unasikia mambo na daktari anakuambia title uko nayo ndio fake, umerarua original ni title. Na wewe unasema shamba ni yako, ukipata shamba utasaidika aje? Sasa hiyo title deed
Niko na title, haina shida. Niko nayo.
Uko nayo na wako nasema hapa ni fake.
Gani ni fake?
Si daktari anasema uko nayo ni fake.
Ai.
Hawezi amini mpaka wacha ule msichana ambaye alihusika kumsimamia. Unajua uliamini yeye sababu ni rafiki yako na ni mtu ambaye mmekaa na yeye kwa muda mrefu, Na ulimwamini sana.
Miaka mingi sana. Na haezi nidanganya na haezi nifanyia kitu kama hiyo.
Unajua aje?
Haezi.
Lakini mimi nataka afike hapa ili ukweli yajulikane.
Namwamini sana.
Unajua tukisema tuanze kugombana hapa tutaongea kuanzia asubuhi mpaka jioni na hakuna kitu ambaye tutatoka naye hapa, tutaumizana tu hapa bure.
Bure.
Na mimi nilitaka huyo msichana afike sababu yeye ndiye ataeleza ukweli.
Hasira tupunguze tafadhali.
Wacha
Wacha akuje. Hata mimi nataka kumuona.
Wacha ukweli sasa ijulikane.
Nini nashinda ukiongea wewe?
Wacha akuje, hata mimi nataka kumuona.
Hasira ako nazo hata hakuna kitu ako nayo yake.
Hasira mingi. Kwanza kitu ya kushtua ni ati tumepatana na yeye hapa saa hii.
Ni kushinda patu akilia, oh.
Kama
Si, mi simjui, anijui, hakuna yule anajuana.
Ungenijua aje na unanikoni wewe, unaninyang'anya.
Sasa sisi nani anakon mwingine?
Sasa unijui.
Nani anaibia watu?
Si nyinyi. Ndio mmekuja familia mzima.
Huyo anafaa kuja hata
Tulia.
Wewe unajuaje kama wanakukona Ann?
Najua wananikona.
Labda ilikuwa maneno ya kuongea, hata labda ungepata usaidizi vizuri tu polepole.
Umesema
Unampata umerarua.
Tunaongelelea nini sasa?
Hata hizo pesa zake angerudishiwa.
Tunaongelelea mbona hakukuwa nayo?
Angekuwa upole.
Vile alipigiwa simu akaambiwa kuna mtu hapo, kuna mtu ako hapo anadai hiyo shamba ni yake.
Amesema tunamkona. Sikatai.
Si angekuja na hiyo title. Sasa ile nilikuja.
Ngoja.
Mbona mimi nilibeba yangu ama yako ni
Na si mimi nimeleta yangu kararua.
Si wewe.
Nakuuliza, yako imekuja na ndege hivi ikakuja hapa.
Wewe ulibeba yako, manake ulikuwa unakuja kusema shamba ni yako.
Yeah. Na vile wewe ulipigiwa simu ukaambiwa.
Mimi nilikuwa ninakuja kujua ni nani huyu amedai shamba ni yake.
Na mbona huku kuja nazo?
Nikakuja.
Ungekuja na evidence uniambie ndio hii.
Nikakuja. Sasa
Si ameleta, alikuwa ameleta ndo hii.
Na ndio imerarua.
Ndio
Umerarua.
Na si ndio hii imeletwa ukararua.
nimerarua, wanataka watafanya.
Mbona umerarua? Hiyo ndo swali.
Hata angekuja na
So
Juu ni fake.
upole, tungemsaidia
ulikuwa unataka ikuje urarue Ann?
Juu ni fake.
zirudishwe.
Ann.
Juu ni fake.
Zirudishwe.
Ulikuwa unataka
Brother yangu anakuanga na connection, angekusaidia kama pesa zimeibiwa
Ningekurudia,
Oh.
zirudishwe, lakini kurarua title yetu
ningekusaidia hata pesa yako irudi.
Connection gani ya kuibia watu?
si kuibia watu, angekurudishia shamba, angekusaidia urudishiwe
Connection ya connection ya ako na connection kwa nani?
Madam,
Mama, mdomo ndio uko nao mingi, lakini hutaki kusikiza.
Eh?
madam, this wealth have not made from just
Nitakupi wewe, wewe. Acha hizo miwani
Usinipoint na hizo mikono
soil.
zenye
zako.
Okay?
unaniangalia hivi.
Okay?
Usiniambie.
Ha.
Cheza na mimi wewe unijui.
Binai, kitu ambayo nafanya sababu naona hapa watu wataumizana bure, na unajua mimi huwa napenda amani na mimi nataka ukweli ujulikane, sababu kuna mambo mengi ambayo iko kwa hii kesi na ambaye huyu msichana hajui chochote. Unajua wanasema usiamini binadamu sana. Kuna mambo mengi ambayo nahitaji ajue na unajua ako juu sana na anaelewa uchungu ambaye ako nayo, sababu alitoa pesa. Ni ukweli pesa alitoa, lakini angekuwa mpole ili aweze kusaidika, sababu naona ako juu sana na ni mtu ambaye Fujo mingi, lakini ukweli itajulikana tu na
Yeah, Ann, tulia utasaidika tafadhali.
Wewe.
kila mtu ataridhika.
Wewe.
Huyo msichana anakuja ambaye alihusika.
Funga hiyo mdomo yako.
Naomba tu tukue watulivu, akuje ili tujue ukweli.
Tajua nikiamka.
Ann, tafadhali tulia tu venye daktari anakuambia. Utasaidika kama ni kitu ya ukweli, tafadhali. Mambo ya hasira tuachane nayo George, tulia. Nani mambo tafadhali. Vitu za vita tuachane nazo. Kurushiana midomo tuache. Please.
Mimi hata sikuwa na kisirani.
Tusuluhishe maneno. Isha happen, kitu ime happen, ime happen. Wacha tusuluhishe vizuri tuone venye itafanyika, sawa?
Sawa.
Okay. Daktari umesema anakuja huyo msichana?
Yuko anakuja.
Sawa, kata director.